Na mtazamaji, kuna kundi la mawakili kutoka hapa nchini Kenya ambalo linaongozwa na Mkenya ambaye anajulikana kama Dr. Amkeni. Hawa mawakili, mtazamaji wangu, wamepeleka kesi kwenye mahakama ya kimataifa kule ICC, International Court of Justice, wakimtaka William Samoei Ruto achukuliwe hatua za kisheria kutokana na yale mauaji ambayo yalifanyika hapa nchini Kenya mwezi wa sita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Ni kipindi kile, mtazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z walidhubutu kuingia kwenye jengo la bunge la kitaifa, wengi wao waliangamizwa na hata ungeweza kuona vile ambavyo walikuwa wametapakaa kila mahali. Na ni serikali ya William Samoei Ruto ambayo ilihusika kuwaangamiza hawa vijana ambao walikuwa wanatetea haki yao. Serikali ya William Samoei Ruto ilitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z pale mwezi wa sita, wakati walikuwa wanaopinga ule mswada wa fedha. Na ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, lilileta picha mbaya kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na Wakenya hawawezi wakavumilia tena kuendelea kuongozwa na mtu ambaye alishuhudia vile ambavyo Wakenya waliuawa, Wakenya walitekwa nyara, wengine wakapatikana wametupwa. Na sasa kuna hili kundi la mawakili linataka ICC imuite William Samoei Ruto ili achukuliwe hatua, kwa sababu Wakenya hawawezi kuendelea kuongozwa na mtu ambaye anaendelea kuwaangamiza. Badala ya kutetea hao Wakenya wakati wanatetea haki zao, serikali imekuwa ikifanya kinyume na hivyo. Wanatekwa nyara na baada ya siku chache wengine wanauawa na wengine unapata wameachiliwa. Na ni kama serikali ya hapa nchini Kenya haijaweza kushughulikia hili swala la mauaji pamoja na abduction. Na Wakenya sasa wameona njia pekee ambayo wanaweza kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto amechukuliwa hatua za kisheria ni kumpeleka kwenye mahakama ya kimataifa kule ICC, ambayo tayari Wakenya wamefaulu kufaili ile kesi dhidi ya William Samoei Ruto ili aweze kuchukuliwa hatua. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba hata mpaka siku ya leo bado mauaji yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Wanawake wanazidi kuuawa kila uchao. Wananchi wanazidi kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, ilhali serikali ya Kenya Kwanza imebaki kimya kuhusiana na mambo kama haya. Mahakama pia imebaki kimya kuhusiana na mambo kama haya, na hata kama mahakama ya Kenya inazungumza kuoneshana ya kwamba inawatetea wananchi, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa kwa wale watu ambao wanahusika kufanya haya mauaji. Na ndio manake nimekuelezea, mtazamaji wangu, kwa William Samoei Ruto kufikisha pale mwaka wa 2027 itakuwa sio rahisi. Wakenya wanapambana na hii serikali ya William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto ameng'atuliwa mamlakani kabla ya mwaka wa 2027. Kuna wengine tayari wanamwambia William Samoei Ruto aresign. Kuna wengine tayari wanajiandaa kumwimpeach William Samoei Ruto. Yaani hii serikali ya Kenya Kwanza imekuja kuchukiwa na kila Mkenya. Jambo ambalo lilifanyika mwaka wa 2007 ambapo William Samoei Ruto alipelekwa kwenye hiyo hiyo mahakama ya kimataifa ya ICC. Hilo jambo limekuja tena kujirudia chini ya utawala wa huyu William Samoei Ruto. Yeye na serikali yake wamehusika kufanya mauaji ya vijana wa Gen Z, kwa sababu ni jambo ambalo halikuweza kujificha. Ni Wakenya wengi ambao wameaga dunia mpaka sasa wakijaribu kupinga serikali ya William Samoei Ruto, haswa wakati vijana wanajaribu kuandamana. Unapata ya kwamba maofisa wa usalama wanatumia nguvu zaidi kuwaangamiza na kuwaua Wakenya wakati wanajaribu kutetea haki zao. Mtazamaji, kabla sijaendelea sana, nataka usikie ujumbe kutoka kwa huyu mmoja ya wale mawakili ambaye anaongoza kundi la mawakili ambao ndio wamepeleka ile kesi kule kwenye mahakama ya ICC wakimshtaki William Samoei Ruto. Hebu sikiza mtazamaji, lakini kabla sijakuwekea ujumbe na kwamba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Turned him into ministers.
These people, Hassan Ali Joho and his team, they're all needed in New York because of the Acacia drug dealers. The Acacia drug dealers at the moment have already been jailed in New York. They've been jailed for 25 years. And yet, the Minister for Mining in Kenya is still running on the loose. Once again, we came to The Hague. We are insisting that President William Samoei Ruto must resign. He must resign because he's going round and round, killing innocent boys and girls. There is no human rights in Kenya. Abduction is at the highest rate. And because of this, we are asking the President of Kenya, the William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, must resign, must resign. Boys and girls, men and women, all Kenyans in Europe, in Netherlands, we will come back to you once again and we will tell you, once we've had the legal advice from the legal team, when will be the demonstration led. Please, Kenyans, contact Dr. Amkeni and you will get all the details on my internet, on my TikTok account, on my YouTube account. You will have all the information on when the demonstration will be led. Thank you very much. We are very thankful to the Holland government, the Netherlands government. We are very thankful to the ICCJ team here. We've been received in the highest respect ever, and we are very thankful for their help. And because of this, we will let you know further down the line. Mr. William Samoei Ruto and your team, the ruler of the Republic of Kenya, must resign, must go. Thank you very much. Thank you all. God bless you all. Thank you. This is Dr. Amkeni here speaking.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huyo ndio wakili ambaye anajulikana kama Dr. Amkeni, ndiyo ambaye anaongoza ili kundi la mawakili ambao wanapeleka hii kesi kule ICC Hague ili kumshtaki huyu William Samoei Ruto kutokana na yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, ili hali yeye anabaki kimya. Unajua mtazamaji wangu, kabla William Samoei Ruto hajaingia mamlakani, alionekana alikuwa ni kiongozi mzuri sana kutokana na vile ambavyo alikuwa ananyenyekea kanisani, kutokana na vile ambavyo alikuwa anawapromise wananchi. Lakini sasa hivi vile ambavyo anafanya ni tofauti sana. Aliwaahidi Wakenya kwamba chini ya utawala wake there shall be no extrajudicial killings. Chini ya utawala wake hakuna Wakenya ambao watabomolewa majumba ama ardhi yao iweze kunyakuliwa. Haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise Wakenya, lakini sasa hivi ndiyo mambo ambayo yanashuhudiwa kila uchao. Wakati Wakenya wanajaribu kuingia kwenye maandamano, unapata ya kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanauawa na wengine wanaumizwa kiwango ya kwamba wanashinda wakihangaika hospitalini wakitafuta matibabu, na ni swala ambalo mtazamaji wangu, Wakenya wamefika mwisho. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanafanyika chini ya serikali ya Kenya Kwanza ndio mambo ambayo yanamfanya William Samoei Ruto aonekane ya kwamba ameshindwa na kuongoza nchi kwa njia ambayo inafaa. Zaidi ya asilimia 50 ya wananchi sasa hivi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea kwa njia ambayo ni mbaya zaidi. Kumekuwa na marais wengine ambao wametangulia hapo awali kabla ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini yale mambo ambayo yanashuhudiwa chini ya hii serikali ya Kenya Kwanza hayajawahi kushuhudiwa katika serikali zingine ambazo zimetangulia hapo awali. Yaani wananchi wanatamani tu William Samoei Ruto ajiuzulu kwa sababu wamechoka na huu uongozi ambao haujali kabisa maslahi ya mwananchi. Yaani ni kama tunataka kurudi zile enzi za Moi, enzi ambazo mtazamaji wangu zilikuwa ni enzi za udikteta. Tulipata katiba mpya mwaka wa 2010, lakini bado hii katiba unapata serikali haifuati hii katiba vile ambavyo inastahili. Mahakama ambayo inastahili kusimama na wananchi, pia mahakama ni kama imepuuza kabisa kushughulikia yale masuala ambayo yanamfinyilia mwananchi, masuala ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi wa busara ambao umefanya na hawa mawakili ambao wanataka kumshtaki William Samoei Ruto katika ile mahakama ya kimataifa ya ICC. Je, wewe una support William Samoei Ruto ashtakiwe ama unahisi ya kwamba anastahili kupewa muda wake wa kutawala mpaka 2027 ili tuchague kiongozi mwingine, ama wewe maoni yako ni gani? Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.